Aya, na wakuu wanafanya shauri pamoja juu ya Masihi, juu ya Bwana,
Sasa wakati makabila na mataifa wanapofanya ghasia, wao wafalme wanajipanga kwa ajili ya vita, wanafanya vita na nani? Kwa ajili ya Mungu na Masia wake. Sasa yani wao wanasababisha wafalme wa dunia wajipange kwa vita kati ya Masihi na yani kati ya Mungu na Masihi, kati ya Mungu na Yesu. Tuende. Ukifika 6 usimame.
na tuvipasue vifungo vyao,
Sasa wakuu wa dunia na wafalme wanajipanga kwa vita kati ya Mungu na Yesu. Sasa wanasema na tuvipasue vifungu vyao. Tuende.
na tuzitupilie mbali nasi kamba zao
Sasa wanasema na tusitupilie mbali nafsi za kamba za.
zao.
Tuende.
Yeye aketie mbinguni anacheka,
Sasa wakati makabila yanatafakari ubatili, yanapea nafasi wafalme wa dunia kujipanga ili kupigana na Mungu na Masia wake. Biblia inasema aje? Mungu akiwa kule juu anawatazama, anacheka.
anacheka.
Tuende.
Bwana anawafanyia dhihaka.
Sasa Mungu anacheka na anawafanyia dhihaka. Wakati wanajipanga, analeta kitu huku. Wanafanyiwa nini? Anawafanyia dhihaka. Tuende.
Ndipo atakaposema nao kwa hasira yake,
Sasa hiyo inafanya Bwana atasema na wao wafalme wa dunia kwa hasira ya.
kwa hasira yake,
Twende.
na kuwafadhaisha kwa ghadhabu yake.
Sasa Mungu atawafadhaisha kwa ghadhabu yake. Twende.
Nami nimemuweka mfalme wangu juu ya Sayuni,
Sasa Mungu ameweka mfalme wake juu ya Zayuni. Ukisikia Zayuni, mwanamke, hema, inamaanisha nini? Kanisa. Sasa Mungu ameweka mfalme wake juu ya Zayuni, maana yake ameweka Yesu juu ya kanisa lake. Twende.
mlima wangu mtakatifu.
Mlima wake mtakatifu, yaani kanisa lake takatifu. Mungu amemweka Yesu pale. Imefika mwisho.
Hiyo sita.
Sasa nenda Zakaria, not Zekaria, nenda Zefania 1 mstari wake ni wa 14. Nenda Zefania 1 mstari wake wa 14.
Zefania moja,
14.
Zefania 1:14 nasema hivi:
Yaiseme,
hiyo siku ya Bwana iliyo juu i karibu,
yaani hiyo siku ya Bwana, hebu rudia.
hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu,
Hapo. Hiyo siku ya Bwana iliyo kuu i karibu. Ni siku gani hiyo ya Bwana ambayo iliyo kuu iko karibu? Ni siku ya mwisho. Twende.
i karibu, nayo inafanya haraka sana
I karibu, nayo inafanya haraka sana. Sasa usifikirie kuna bado siku zingine ziko huko mbele, maana kalenda ya Yesu kurudi ni Mathayo 24. Kisoma yote umalize. Kama wewe ni mtu unatumia akili zako tu vizuri, utajua saa hizi tuko wapi kwa hiyo kalenda ya Yesu. Maana hiyo ndio kalenda alipeana kurudi kwa ya.
kurudi kwake.
Ukisoma Mathayo 24 soma yote. Twende.
Naam, sauti ya siku ya Bwana shujaa hulia kwa uchungu mwingi huko.
Twende. Sawa.
Siku ile ni siku ya ghadhabu,
Siku hiyo ni siku ya ghadhabu,
siku ya fadhaa na dhiki
siku ya fadhaa na dhiki. Maana kama unaweza kuwa umetuma mtu ama mtu amekukosea, huwa unakasirika, unajaa ghadhabu. Na sasa wanadamu wamemkosea Mungu, ndio maana Biblia inasema siku hiyo imejaa ghadhabu. Ghadhabu ya nani?
ya Mungu,
Ya Bwana. Twende.
siku ya giza na utusi, utusi, utusi.
Yaani ni siku hiyo itakuwa ya giza na utusitusi. Unaona hii jua, unaiona hii, unaona huu mwezi, unaona huu, hautauona. Maana hiyo ni
Kuna, kuna, kuna mahali nimeruka inasema siku ya uharibifu na ukiwa, siku ya giza na utusi, utusi, siku ya mawingu na giza kuu, siku ya tarubeta na ya kamsa.
rudia. Sawa, tuende. Twende. Sawa. Kamsa, twende.
Juu ya miji yenye maboma,
Maboma. Sasa maboma ni miji mikuu.
juu ya buruji.
Maboma ni miji mikuu. Bado unasikia na Nairobi City, mara ni Mombasa City. Ndio unasikia kwa hizo town yale, yani zile vituko vinatokea huko, ama hiyo ghadhabu ya Mungu inatokea. Unajua wale watu wajua wanaona tu kitu ikitokea wanaona ni cha kawaida.
Kawaida,
Lakini Bwana anasema ni ghadhabu yake juu ya miji mikuu na maburuji.
ndio,
Ukisikia kwa Biblia maburuji, maana yake ni gorofa. Maana yake ni gorofa. Mpaka zile zilikuwa zimepigwa huko Amerika, Pentagon na nini na World Trade Center ilitabiriwa kwa Biblia hata kabla haijajengwa. Hiyo ni Zaburi ya 48. Ukisoma Zaburi ya 48 utaona iko pale, kabla hata haijakuwa taifa hapo, kabla hata haijajengwa, ilitabiriwa kutoka hapo. Na kutoka wakati imepigwa, usitarajie uchumi kufanya nini? Kukua. Maana kutokea wakati imepigwa hapo, Biblia inasema hakuna. Ukisikia kwa Biblia imesema wakaharibu merikebu za Kitimu, ujue ni biashara na uchumi imeanguka flat, hakuna. Maana Biblia imeandikwa kwa mafumbo. Sasa usipotumia akili ya Mungu kusoma pale, utasoma tu kama gazeti, merikebu za Kitimu, zinashindwa ni nini hiyo. Hizo inamaanisha ni biashara ama uchumi. Kutokea wakati hizo Pentagon na World Trade Center zilipigwa, usitarajie uchumi tena kufanya nini? Endelea soma.
Juu ya miji yenye maboma, juu ya buruji zilizo ndefu sana.
Sawa. Buruji maana yake gorofa, twende.
Nami nitawaletea wanadamu dhiki,
Sasa Mungu anasema ataletea wanadamu dhiki. Twende.
hata watakwenda kama vipofu, kwa sababu wamemtendea Bwana dhambi.
Sasa wanadamu wataenda kama vipofu, maana kipofu hayajui mahali anakoenda, anaenda tu mbumbumbu. Sasa Mungu anasema ataletea wanadamu nini? Wataenda kama vipofu.
Ndio,
Twende.
na damu yao itamwagwa kama mavumbi.
Sasa damu yao itamwaga kama mavumbi. Ndio nimeanza nikisema kama una mtoto ama una kijana anasema anajiita Gen Z, umwambie
Acha utoto,
awache utoto. Biblia inasema damu yao itamwagwa kama vumbi.
mavumbi,
Twende.
na nyama yao kama mafi.
Na nyama yao itakuwa kama mavi. Ndio zilimwagwa huko Nairobi jana, ati haki yake, anatetea haki yake. Haki yake hakuna yule mtu uko na haki dunia. Haki yako unasikia, wenye haki wataishi kwa imani.
Kwa imani.
Sasa uenda uibia mtu kama huyu, mbomolee biashara yake, yeye ndiye ako na haki yako.
Hakuna,
Haya, unaenda kuitisha ati Ruto akupee haki, yeye ndiye ako na haki yako.
hakuna.
Dunia iongozi naye, yeye ako tu hapo kama katuni. Dunia inaongozwa na nani? Kutoka Vatican.
Ndio,
Vatican inaongozwa na nani? Tumesema ukisoma Ufunuo 13 inasema aje? Amepewa uwezo na kiti na nani? Na shetani. Sasa utaitisha hapa, atakupa wapi?
ndio.
Hakuna. Ni wewe upiga magoti mlilie Mungu. Wanasema wenye haki wataishi kwa imani. Soma. Ukifika 17 uachie hapo.
Imeisoma hiyo.
Maisha. Sasa Biblia inasema aje? Maana watakapokataa maonyo. Hebu nenda Warumi. Warumi 20 mstari wake ni wa 30. Warumi 20 mstari wake ni wa 30. Tuone inasema aje?
Warumi ngapi?
20 mstari wake ni wa 30. Moja, sorry. Warumi 1 mstari wake ni wa 30. Warumi 1:30.
Warumi 1:30.
Twende.
30 inasema hivi: wenye kusigizia,
Sasa maandiko yanasema ni wenye kuzingizia. Ni nani yao?
wenye kumchukia Mungu,
Sasa ni wenye kumchukia Mungu. Yaani hao vijana wabadilike, maana ni wenye kuzingizia, ni wenye kumchukia Mungu. Twende.
wenye jeuri,
Ya kwanza huyu apite. Haya, ni wenye jeuri.
ndio, ndio, Wenye kutabakari,
Yaani ni wajeuri. Twende. Wenye kutafakari ama kutafakari.
Kutabari,
Sawa, tuende kutakabari, tuende.
Wenye majivuno,
Ni wenye wani wanajivuna. Tuende.
Wenye kutunga mimba, wasiotii wazazi wao,
Sasa wao vijana hawatii wazazi wao, ndio maana wanajiita nini? Gen Z. Gen Z maana yake ni generation ya mwisho. Mnaitanga kwenyu uhusiano wa
Ramoiso,
kizazi cha mwisho. Akitii wazazi kinajivuna. Twende.
Wasio na ufahamu,
Hawana ufahamu, lakini wanajifanya wako na ufahamu.
Ufahamu, Wenye kuvunja maagano,
Sawa, twende. Sasa wanavunja maagano,
wasiopenda jamaa zao,
hawapendi jamaa zao, hawapendi familia zao, hawapendi watu wa familia yao.
Wasio na rehema,
Twende. Ikifika 32 usimame.
Wasio na rehema.
Twende.
Tuko 32 sasa.
Ukisoma 32 usimamie hapo.
Ambao wakijua sana hukumu ya haki,
Sasa wanajua kile wanafanya ni kibaya.
Hukumu ya haki ya Mungu, ya kwamba wayatendao hayo wamestahili mauti.
Sawa, twende. Twende. Sasa hawa wanaitwa Gen Z. Wanajua kile wanafanya hiki ni kibaya, kinastahili mauti, si ndio?
Ndio, ndio.
Soma,
Wanatenda hayo, wala si hivyo tu, bali wanakubaliana nao wayatendao.
twende. Wanakubaliana na yale wanayotenda.
Ndio.
Memaliza? Sasa wacha tuweke gia namba 2. Tuweke gia,
Namba 2.
nipe Mathayo 20. Nipe Mathayo 20.
Mathayo 20.
22.
Mathayo 20 22.
Na 22:1.
Eh?
Mathayo 22:1.
Mathayo 22:1.
Sawa?
Yesu akajibu akawaambia tena.
Moja. Haya, soma.
Yesu akajibu akawaambia tena kwa mithali.
Sasa Yesu alikuwa anatumia mafumbo, maana Biblia inasema pasipo mafumbo angefanya nini? Angesema, angezungumza jambo. Sasa hapo ni Yesu anaongea kwa methali.
Ndio.
Twende.
Akisema, ufalme wa mbinguni umefananishwa na mfalme mmoja
Anasema aje? Yaani ufalme wa mbinguni umefananishwa na mfalme mmoja.
aliyemfanyia mwanawe harusi.
Sasa huyo mfalme alimfanyia mwanaye harusi. Sasa unajiuliza huyo mfalme ni nani? Mwanawe ni nani ambaye amefanyiwa harusi?
Harusi.
Twende.
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini.
Sasa huyo mfalme akatuma watumwa wake wawaite wale waliokusudiwa ama wale walioalikwa. Kwa nini? Kwa hiyo harusi.
Harusini.
Kwanza hebu shikilia hapo ujue usipotee hapo mahali huko. Hapo tu make hapo mahali huko.
Sawa.
Kwanza tuone huyo mfalme ni nani na mwenye ameandaliwa harusi ni nani, sio?
Ndio.
Nenda Ufunuo 19 kwanza
Ufunuo 19 ngapi?
kuanzia 7.
Ufunuo 19 kuanzia 7 inasema hivi: na tufurahi,
Seme na tufurahi, tukashangilie,
tukasagirie, tukampe utukufu wake,
tukampe utukufu wake,
kwa kuwa harusi ya mwanakondoo imekuja,
kwa kuwa harusi ya mwana kondoo imekuja.
na mkewe amejiweka tayari.
Kumbe harusi, yule mfalme ama huyo tajiri ameandalia mwanaye harusi. Ni nani huyo?
Ndio,
Ni Mungu amemwandalia nani? Yesu.
ndio.
Haya, mkewe ni nani? Twende.
Naye amepewa kuvikwa
Kuvikwa, naye amepewa kuvikwa kitani nzuri.
kitani nzuri
Naye ni matendo. Hebu soma, soma.
yeah? Naye amevikwa kitani nzuri
Naye amevikwa kitani nzuri ing'arayo safi.
ing'arayo safi, kwa maana kitani nzuri hiyo Ni matendo ya haki ya watakatifu.
Matendo ya haki ya watakatifu. Kwa hivyo Yesu, harusi ni ya nini? Ya kanisa. Yaani Yesu anakuja kuoa kanisa la Haya, rudi sasa pale ulikuwa unasoma.
Kanisa lake.
Rudi pale ulikuwa unasoma.
Haya, akawatuma watumwa wake.
Sasa hao ni wa kwanza ama ni wa pili wa watumwa? Ametuma wa kwanza. Nataka wale wa kwanza tuwatambue wao watumwa wa kwanza ni na kina nani kwanza.
Ama tuanzie mmoja.
Hebu rudi tu hapo soma.
Yesu akajibu akawaambia tena kwa methali, akasema, ufalme wa mbinguni umefanana na mfalme mmoja aliyemfanyia mwanawe harusi.
Twende. Sawa. Sema.
Akawatuma watumwa wake wawaite walioalikwa kuja harusini.
Sasa wacha hii ipite kwanza. Alafu ukiona kelele inapiga unaweza una mute kidogo. Lakini sasa haya, akawatumwa sasa wale watumwa wa kwanza waliotumwa kuwaita watu kwenye harusi.
Sawa.
Watumwa wa kwanza wale waliotumwa kuita watu kwenye harusi, hao ni Wayahudi. Mungu aliwapa nini? Ukweli, na hao ndio walikuwa kanisa la Mungu. Wao ndio walitumwa wa kwanza, si ndio?
Ndio.
Twende.
Wakakataa kuja
Sasa walipotumwa kwa watu wakakataa kufanya nini?
kukuja.
Kuja kwenye harusi. Yaani wameitwa kwenye ufalme wakakataa, Waisraeli wakakataa, yaani Wayahudi wakakataa. Twende.
Akatuma tena watu kwa wengine akisema,
Akatumwa watumwa wa pili tena.
waambieni wale walioalikwa,
Sasa hao waliotumwa mara ya pili ni manabii. Ni manabii waliotumwa. Hao ni koti ya pili.
tazameni, tazameni, nimeandaa karamu yangu,
Twende. Twende. Sasa wakawaita, tafadhali, Mungu anasema ameandaa karamu yake. Twende.
ng'ombe zangu na vinono vimekwisha kuchinjwa.
Na vinono. Sasa ni Yesu ametolewa kafara pale msalabani, amechinjwa, damu yake imemwagikwa ili tuokolewe. Bado wamemkataa.
Wamemkataa.
Soma.
Na vyote vimekuwa tayari, njooni harusi.
Soma.
Lakini hawakujali,
Hawakujali, yani wamekataa mpaka wokovu wamewekewa wakakataa.
wakaenda zao.
Simama hapo kidogo, maana Biblia inasema wanadamu wameshindwa na nini? Wameshindwa na hata hii kitu unaona inatembea chini. Maana maandiko inasema wameshindwa na hiyo, wameshindwa mpaka na wanyama. Maana wanyama na hizi vitu unaona zinatii amri ya Mungu. Wakati inaambiwa ingia pale inaingia, lakini wanadamu wanakataa.
Naingia.
Twende.
Lakini hawakujali, wakaenda zao, mmoja shambani mwake,
Hawakujali. Twende. Sasa ukisikia shamba, maana hii dunia ndio inaitwa shamba, ndio shamba la Mungu. Sasa kuna watu type mbili. Kuna watu type mbili. Sasa huyo wa kwanza akaenda shamba, si ndio?
ndio,
Kaenda yani, twende.
mmoja kwenye biashara yake,
Moja kwenye biashara zake,
nao waliosalia
nao waliosalia.
wakawakamata watumwa wake,
Sasa wale Wayahudi wakachukua wakashika manabii, wakawafanya aje? Wakawatenda jeuri.
wakawatenda jeuri na kuwaua.
Wakawafanya aje? Wakaua mitume wa Yesu na manabii wa Yesu.
Ndio.
Ndio maana wakapewa majuma 70. Ndio maana Petro aliuliza, je, mwenzangu akinikosea nimsamehe mara 7? Yesu akamwambia, sikwambii utumie hiyo 7, maana Biblia iko na hesabu. Hiyo 7 unapiga hesabu inakuja 25 20. Maana hiyo ni hukumu ya pili. Alafu Yesu akamwambia usitumie hiyo, tumia 7 mara 70. Juma moja iko na siku 7. 7 times 7 inakuja 490. Ndio walipewa Waisraeli. Yao wakati walipiga Stefano na mawe mwaka wa 34 AD, ndio yao 490 ikakufia hapo. Israeli kama taifa yao ikaishia hapo. Ndio unaona sasa wanapigwa tu kama kitu kingine.
Lakini hiyo ungecheza nao wakati ule, ungenyoroshwa na mapema. Sasa yao ikaishia hapo. Sasa Israeli ndio maana tukawekewa ni mimi na wewe na ule mwingine, ndio tunatengeneza Israeli. Sasa hii Israeli sio Israeli kama taifa. Israeli ni mimi na wewe. Maana walipewa yao 490 wakakataa. Ndio maana Biblia inasema wakati ule watatambua waseme amebarikiwa yeye ajaye kwa jina la Mungu. Na hiyo walikataa mpaka saa hizi wengine walikataa. Sasa iko ni mmoja mmoja huko. Sasa Israeli ni
Moja moja.
Haya soma.
Basi yule mfalme akaghadhabika, akapeleka majeshi lake akawaangamiza wauaji wale.
Sasa wakati walikataa na wakapiga Stefano na mawe wakamuua. Ndio maandiko inasema sasa ule mfalme alikasirika, akatuma jeshi lake wauangamize mji. Weka kamba ya Biblia hapo, twende Luka. Ama rudi pale Mathayo 1, rudi pale Mathayo 24 usome mstari wake wa kwanza, alafu taruka uende Luka 21 usome mstari wake wa 20.
Mathayo 24 mstari wa 1 inasema hivi.
Soma tu hiyo moja. Na ukumbuke mahali tumetoka pale.
Sawa.
Twende.
Yesu akaenda zake akatoka hekaluni
Maana alikuwa ndani ya hekalu akasoma chuo cha Isaya. Akawaambia aje? Yaani akawaambia, akasoma mahali akatafuta mahali katika kitabu cha Isaya. Mahali kimesoma aje? Roho ya Bwana hii juu yangu, amenitia mafuta niwatangazie wafungwa wa ukombozi.
juu ya
Sasa wale Wayahudi walikasirika, wakajua vile amesema hivi, yeye anajiita yeye ni mwana wa Mungu na yeye ni Mungu. Wakataka kumpiga Yesu, akaondoka katika hilo hekalu. Sasa akiwa ameketi, ndio wanafunzi wakaanza kumzungusha wakimwonyesha nini? Jengo la hekalu. Soma.
wanafunzi wake wakamwendea ili wamuonyeshe majengo ya hekalu.
Soma.
Naye akajibu akawaambia, hamuyaoni haya yote?
Twende. Hamuyaoni haya yote?
Amini nawaambieni, halitasalia hapa jiwe juu ya jiwe ambalo halitabomoswa.
Amini nawaambieni. Sawa. Sasa nenda Luka 21 mstari wake ni wa 20. Sasa pale tumeambiwa aje? Akakasirika akatuma nini? Jeshi lake. Lifanye nini? Liuangamize mji. Na ndio unaona wale watu wanajiita Wakristo huwa tuko na kiburi, yani ignorance. Maana amri Yesu alikuwa mpaka amewatolea mpaka na ishara. Sasa Titus mfalme wa Warumi alivamia mji akazunguka kwa muda wa miaka 3. Na hiyo ndio ilikuwa ishara Yesu aliwaambia, mtakapoona Yerusalemu imezingirwa, kila mtu ajiokoe nafsi yake.
Nafsi yake
Sasa wale wapumbavu walikataa kusikiza, hao ndio waliuawa wakidhani wataingia kwenye hekalu wasamehewe. Wanasema huko walikula mpaka mafi ya njiwa, wakakula mpaka watoto wao. Sasa Titus na jeshi lake wakaingia, waliwachinja, damu yao ikakuwa kama nini?
kama maji.
Twende.
21 ngapi?
Soma mstari wake wa 20.
Lakini hapo mtakapoliona mji
Mtakapouona mji, soma.
wa Yerusalemu umezungukwa na majeshi,
Sasa si pale tumeambiwa akatuma majeshi yake waangamize mji.
ndiyo,
Pale anasema Yesu anawaambia ishara, anaambia watu wake wale wanamtii. Na akawaambia mtakapoiona ishara. Twende, Yerusalemu imefanywa nini?
ndipo jueni ya kwamba uharibifu wake umekaribia.
Ndipo mjue ya kwamba uharibifu wake umekaribia. Kwa hivyo Mungu anasema hawezi kufanya jambo bila kuwajulisha watumishi wake manabii siri yake, si ndio?
Ndiyo,
Sasa Yesu alikuwa amejulisha watumwa wake na wakafundisha watu. Wale watu walikataa kutii, waliuawa kabisa wote, walikufa huko ndani wote. Na ndio hiyo sanduku ya agano ikachukuliwa na Warumi na kila kitu ikabomolewa yote. Maana hiyo hekalu ilikuwa imejengwa na dhahabu tupu. Suleimani alikuwa ameijenga na dhahabu tupu. Ulichomwa, uliwekwa moto, hiyo dhahabu yote ikachomwa mpaka ikayeyuka. Soma.
ndipo walio katika Uyahudi na wakimbilie milimani,
Sasa wanaambiwa yule mahali utakuwa wapi, ukimbilie milimani ujiokoe nafsi yako. Twende.
na walio katikati yake wakimbilie nje.
Hata fika tu hapo. Fika tu hapo. Hebu soma Warumi 1 mstari wake ni wa 20.
Warumi 20 mstari wake wa kwanza. Hao watumwa wale waliotumwa.
Warumi
20.
Imefika 16.
Warumi.
Imefika 16.
Kama ni mstari wake wa nini? Wa 20. 16 mstari wake wa 20. Wapi wa 20?
20 ndio hii hapa.
Kwanza Tuone. Hebu anza tuone.
Naye Mungu wa amani atamseta Shetani chini ya miguu ya upesi.
Hebu soma hiyo Mathayo 20. Mathayo 20:1.
Mathayo
20:1.
20:1 nasema, kwa maana ufalme wa mbinguni umefanana na mtu mwenye nyumba aliyetoka alfajiri kwenda kuajiri.
Hiyo ndio umesoma? Hiyo ndio tulikuwa nasoma.
Tulikuwa tunasoma hapa.
Sawa, achana twende.
Tulikuwa tunasoma 22.
Nenda twende 20, twende nini? Hebu soma Luka 21. Umeipata?
Luka 21, niko hapo sasa.
21.
21:20. Luka ni 21:20.
Soma.
Lakini hapo mtakapoona mji wa Yerusalemu umezungukwa na jeshi.
Teremka chini kidogo.
Ngapi?
Teremka chini. Hebu enda 20, 23.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo.
Sasa wakati huo walikuwa wameonywa, wakaambiwa, yani aliwahurumia, ole wao wenye mimba na wanyonyeshao siku hiyo. Maana siku hiyo ilikuwa siku gani? Siku ya nini? Siku ya uchungu. Sasa aliwahurumia. Soma.
Ole wao wenye mimba na wanyonyeshao katika siku hizo, kwa kuwa kutakuwa na shida nyingi
Sawa.
katika nchi na hasira juu ya taifa hili.
Soma.
Wataanguka kwa ukali wa upanga.
Sasa wale waliingia huko ndani ndio walianguka kwa huo upanga ambao nimekuambia, waliuawa. Lakini wale watu walisikia hiyo amri wakatii vile Yesu aliwaambia, mtakapoona jeshi limezunguka mji, hapo kila mtu akimbie.
Akimbie.
Na ulizungukwa muda wa miaka 3, muda wa miaka 3. Sio ati kitu ilikuja tu wakashtukiza kwa ghafla, hapana. Ilikuwa miaka 3, maana ilikuja ikazungukwa mara ya kwanza wakarudi, wakazunguka mara ya pili wakarudi, kwa muda wa miaka Sasa wale walikosa kutii hiyo amri, unajua walikuwa wamezoea, maana hiyo haunge karibia ukuta wa hekalu ya Yerusalemu, maana ulikuwa ukikaribia ukuta kama uko na mambo yako, ulikuwa unauawa na utukufu wa Mungu hapo hapo.
3.
Sasa wale Wayahudi walidhani vile hao Waroma wamenini hivyo ni Mungu amewaweka mikononi wamalize.
mwake
Sasa unaona, wakakataa kusikia hiyo amri walikuwa wamewapatia ishara, yani alama, kile sign itatokea ndio Yerusalemu iangamizwe. Wakakataa kuisikia, wao wakauawa. Kuendelea kidogo.
Nao watatekwa nyara na kuchukuliwa katika mataifa yote.
Sasa wakatekwa nyara wakaenda, ndio hapo sasa Danieli na Abednego na nani Belisha na hebu nipe hiyo jina na Meshaki wakachukuliwa wakaenda wapi? Babeli. Sasa Yesu alikuwa anaongelesha mwaka wa 31 AD, na alikuwa ameambia hakika kizazi hiki hakitafanya nini?
Hakitapita.
Hakitapita, neno langu Halitapita.
Halitapita.
Na kizazi yani generation ni miaka 40 ama less than. Sasa 31 minus 70 unakuta ni miaka ngapi? 39, ambao Yerusalemu ilifanywa nini? Yerusalemu Walishambuliwa na wakachukuliwa mateka wakaenda Babeli. Soma.
Na Yerusalemu utakanyagwa na mataifa hata majira ya mataifa yatakapotimia.
Sasa kukanyagwa ni walitapakaa. Ndio unaona pale kwa Danieli wanapewa, kwa Danieli 8 mstari wake ni wa 14. Yesu anapeana aje? Anapea Gabrieli amwambie nani? Danieli. Kwa muda wa ngapi? Siku 2300. Katikati hapo ndio Yesu anazaliwa. Hakuna Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba. Kama mtu ako na andiko Yesu amezaliwa tarehe 25 Disemba, kuja nitolee Biblia ndio hiyo hapo.
Danieli ngapi?
Sasa hiyo usisome, maana hiyo inataka uandike mpaka na hesabu hapo. Sasa hapo ndio zimepeanwa mpaka wakati nini? Wakati hiyo miaka 2300 itaisha. Ukisoma Danieli 8 umalize, some Danieli 9, wamegawa hapo. Kile kilifanyika, maana tarehe 25 imekuwa ikisherekewa kutoka huko, na ni mtu anaitwa nani? Nimrod. Mtoto wake anaitwa Tamuzi. Yeye ndiye alikuwa amezaliwa hiyo tarehe 25 Disemba. Na sasa hiyo siku kile kimefanyika, alimtoa mfalme wa wale walikuwa wamechukuliwa mateka sasa hapo Yerusalemu. Mfalme wa Yuda anaitwa Joakim. Ndiye akachukuliwa akatolewa gerezani tarehe 25 mwezi wa 12. Ndio maana watu wamebadikizwa hiyo. Hebu soma hiyo Yeremia ni 52 mstari wake wa 31 ama 32. Hakuna Yesu amezaliwa wapi? Tarehe 25 Disemba. Ndio maana tunaambiwa the help, yani huyu mwanamke ni kahaba. Maana yake unachukua mafundisho yasiyo ya Biblia unawekea watu. Soma
Yeremia 52 mstari wake ni wa 31.
2, soma.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yehoyakini.
Soma. Ngoja kidogo, kelele itulia. Soma Yeremia 52 mstari wake wa 31. Soma.
Hata ikawa katika mwaka wa 37
Hata ikawa katika mwaka wa 37
wa kuhamishwa kwake Yehoyakini
ya kuhamishwa kwake Yoakimu, wakati walikuwa wamechukuliwa mateka kutoka Yerusalemu, mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12,
Sasa sikia hapo, kutoka mwezi wa 12
siku ya 25 mwezi Elvimolodiki,
siku ya 25 mfalme Hermoradas, yani hebu soma hapo vizuri.
Elvi Merodiki mfalme wa Babeli,
Soma. Mfalme wa Babeli.
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake.
Sasa huyu naye alikuwa anasherekea one year, yani amechukua mamlaka anasherekea mwaka mmoja. Sasa akaona kusherekea mwaka mmoja huyu, siwacha nitoe huyu mfalme wa Yuda gerezani tusherekee na walikuwa wanasherekea Tamuzi.
Na yeye.
Tamuzi maana yake Mungu jua. Na ndio unaona ni picha nimesahau hapa. Ndio unaona
Inaweza kuwa ni hizi.
Sio hiyo. Na ndio unaona si ati tunachukia Katoliki, tunapenda. Maana wale wako huko Katoliki ni watu wa Mungu. Lakini hiyo kitu inafundishwa pale ndio uongo. Na ndio unaona wameshika kitu hivi na kaa round iko na jua. Hiyo ni jua. Ni jua. Na Ezekieli inakataza, Ezekieli 9. Mungu anakataa. Anakataza hiyo. Maana hiyo ni jua. Huyo Nimrod ndio mwanzishi wa Babeli. Wakati alikufa, bibi yake alizini huko. Sasa akadanganya eti jua imefanya nini? Imemulika kwa mto Euphrates. Sijui samaki ikachukua, ikamrudishia, ikarudisha kwa, ikapita kwa mto Euphrates, ikarudisha kwa jua, ndiye akawekwa pale kwa tumbo tena. Sasa ikarudi, ndiye anaitwa Tamuzi. Tamuzi yake kama Horus, maana yake ni anachukua jina ya Yesu, yani counterfeit. Inasema aje? King of King, ndio maana hiyo jina. Na jina King of King ni Yesu. Ni Yesu ndiye anafaa kutumia hiyo majina. Sasa wao wakachukua hiyo jina hivi. Na ndio unaona wanavaa tu kofia tunakaa mdomo ya samaki. Hiyo kofia inaitwa fish mitre. Imetoka Misri. Ukiona ile kutoka kwa Wamisri wale wapagani walikuwa wanavaa hizo vitu.
Sasa kiongozi mkuu wa wapagani saa hizi ni Papa. Si ati ni maneno yangu. Chukia Biblia kama utaichukia, ni Biblia ndio inasema, sio mimi. Maana mimi ni kusoma nilikuta kama imeandikwa, sio mimi nimeiandika.
Imeandikwa. Akamwinua kichwa chake Yoakini
Akamwinua kichwa chake Yoakimu mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Kwa hivyo kama unataka kusherekea tarehe 25 Disemba, kwa hivyo kama unataka kusherekea tarehe 25 Disemba, si ati unasherekea Yesu amezaliwa, unasherekea nani huyo? Soma mtumishi.
Sikiza tena zaidi.
Rudia.
Rudie tena.
Hausherekei Yesu, unasherekea nani huyo? Ametolewa wapi?
Wacha nirudi hapa juu kidogo. Ama nirudie yote, nimepotea kidogo.
Umepotea. Haya, rudia.
Hata ikawa katika mwaka wa 37 wa kuhamishwa kwake Yoakini mfalme wa Yuda, katika mwezi wa 12 siku ya 25, siku ya 25 ya mwezi,
Soma. Wakumiliki kwake. Sawa? Soma. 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 Twende. Elvomoradati, anaitwa Moradaki ama
Elvomerodiki
wacha nikupe hiyo jina vizuri. Yeremia 52.
Asegeta thomera Jeremia ũigue. Amba ũigue.
Umefika wapi hapo?
31
Ni Hele Morediki. Lakini kwa kizungu ndio inasomekanga vizuri. Soma.
Elvimerodiki mfalme wa Babeli,
Mfalme wa Babeli
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake,
katika mwaka wa kwanza wa kumiliki kwake
akamwinua kichwa chake Yoakini
akamwinua kichwa chake Yoakimu mfalme wa Yuda.
mfalme wa Yuda, akamtoa gerezani.
Kwa hivyo inafaa usherekee ni nani ametolewa kwa gereza?
Yoakini
Kwa hivyo inafaa usherekee ni mfungwa amefunguliwa kutoka prison.
gerezani
Sio Yesu amezaliwa. Hakuna siku Yesu amezaliwa Disemba. Hiyo siku ilifichwa. Kwa maana gani? Ni vile nimesahau, kuna kitabu kingine inaitwa Bustani ya Katekista. Ungesoma hapa ndio ujue ni kwa nini wanasema wanasherekea. Ni vile tumesahau. Bustani ya Katekista inasema yote hayo. Na wanasema vizuri, hakuna mtu anajua, maana ilifichwa. Kama Yesu angezaliwa, wangejua hiyo siku, Herode angekuwa na kazi ya kuua watoto hapo. Kwani alikuwa anaua watoto wa miaka 2 kutafuta nani? Sio alikuwa anatafuta Yesu auawe. Sasa kama amejulikana alikuwa amezaliwa hiyo siku, si wangeenda tu direct na wajue ndio huyu. Kwa nini aliua watoto? Na watoto wengi sana waliuawa.
kuanzia miaka 2 kurudi chini.
Kuanzia watoto wa miaka 2 kurudi huko. Kama ingekuwa ilijulikana alizaliwa wakati ule, Herode angekuwa na kazi ya kuua watoto wa wenyewe bure.
Akatafuta birth certificate ya date fulani ndio amshike.
Ndio, si ni ukweli. Si ni ukweli.
Hakuna hapo. Na ndio maana maandiko inasema hicho kikombe, mwanamke ako na kikombe cha uvinyo ya usharati, na dunia yote imelewa kwa huo. Si ati ni pombe, ni mafundisho ya uongo. Ndio dunia imelewa kwa maana ukiwapaa watu wa mafundisho ya kweli, watu wataki, wamezolea uongo. Ndio ile andiko ulisoma jana inasema aje? Tupe maneno laini ya wadanganya, ukomeshe mtakatifu wa Israeli, umtoe katika barabara.
Wadanganyani barabara.
Sasa ndio hivyo, maana ni Biblia. Kwa andiko gani?
Si ndio, si inasema, si ni Biblia inasema.
Aya, tunaenda 32.
Biblia inasema, soma.
Tunaenda 32.
Soma.
Inasema
Na watafute hapo. Kama kuna mtu ako na Biblia aendelee kusoma na huyu.
akasema naye maneno mazuri,
Waende pamoja.
Asome hapo.
Kama kuna mtu ako na Biblia aendelee pamoja na huyu.
Sisi hata ukituletea kitabu ya Freemason tutasoma hapa, tuogopangi, maana hata hiyo ni Kurani tunasoma.
Si ndio sasa si ndio. Kama uko na Biblia yako, kama ni kwa simu ama kwa nini, huyu akisoma unaenda nayo.
Unasoma kabisa.
Inasema hivyo.
Haya, tuende.
Haya, tuendelee.
akasema naye maneno mazuri,
Sasa akasema na huyu Yoakimu maneno mazuri.
akaweka kiti chake juu ya viti vya ufalme
Akaweka kiti cha mfalme Yoakimu. Twende.
waliokuwa pamoja naye huko Babeli.
Ndio maana mnanuanga nguo mpya kila.
Kila hiyo siku ikifika.
Soma hapo. Soma hapo.
Naye akabadili mavazi yake, akabadili mavazi yake ya gerezani,
Akafanya nini? Sasa hiyo wewe unanuanga nguo mpya, umekuwa umetoa ni ya gereza ume Si unaona alibadilishiwa mavazi, akatolewa ile ya gereza, akapewa mavazi mu.
mavazi mpya.
Ndio unaona usiponunua tarehe 25, usiponunulia mwanamke ama mtoto nguo, hata mtakosana.
Unaona kama hakuna sikukuu, hakuna furaha ya sikukuu,
Na Mungu anasema aje? Anachukia hizo sikukuu zenyu, atawaua watoto we. Ndio maana tarehe 25, tarehe 1, ni tarehe ngapi tena? Sijui ni Boxing Day. Unakufa kama takataka. Ndio Biblia inasema nini? Tamwaga nini? Damu yao itakuwa kama damu yao itakuwa kama mavumbi, nyama yao itakuwa kama mavi.
kama mafi, kama mavumbi. Ndio.
Kwa sababu anasema ni anazichukia hizo sikukuu. Na wacha niwaambie, kuzimu huo wanasherekea hizo. Unaona hiyo? Wanasherekea hizo zaidi. Patana na mtu mmoja ule ametoka huko, ama wale wachawi watakupa story. Maana Biblia inasema shindania imani na ujue unafunzwa nini. Usikuwe tu hapa ati unaenda mbinguni. Mbinguni unaenda aje? Hata State House saa hizi huwezi tu wote hapo unasema naenda State House. Kuna sheria ya kwenda State House.
Hata je, kuna sheria kwenda mbinguni iko, kuna sheria kwenda mbinguni iko.
Mbinguni. Wacha hata hapo, hata kwa nyumba ya baba yako, bedroom ya baba yako kuna sheria. Huwezi toka hapa na kuingia kwa bedroom ya baba yako tu kwa, hapana. Kuna sheria. Sasa mbingu ina sheria zake. Mungu akisema hii hataki, hataki. Na Mungu habadiliki. Hawezi akabadilika. Kwa wapi mtumishi?
Haya, anaendelea akasema hivi, akala chakula mbele yake daima.
Sasa akakula huyo mfalme Yoyakimu, akakula chakula mbele ya huyo mfalme mwingine.
Mfalme mwingine, siku zote za maisha yake.
Sawa, tuende. Sawa, hata fika tu hapo.
Hapo
Fika hapo. Sijui tuende, hebu nipe Ezekieli ni 8, 8 9 ama 9 8. 8 9 ama 9 8 Ezekieli.
Ezekieli
8 9 ama 9 8.
8:9
Hebu soma hapo kama sio 8 9 ni 9 8.
8:9 8:9 anasema hivi, akaniambia, ingia uyayone machukizo mabaya
Seme. Soma. Ndio hayo. Sasa Mungu anasema aje? Anaambia Ezekieli, ingia ukaone machukizo hayo. Twende.
wanayoifanya hapa.
Sasa wanaoifanya hapa.
Basi akaingia,
Ndio hiyo sasa.
Sasa Ezekieli akaingia.
Exactly.
nikaona natazama kila namna ya wadudu
Sema. Soma.
na wanyama wachukizao na taswira za vinyago vyote vya nyumba ya Israeli zimepigwa ukutani pande zote.
Twende. Sasa huyo ni Mungu anaambia Ezekieli, ingia utaona machukizo. Soma. Ati wamefanya nini? Wamepandikiza vinyago, yani nini? Sanamu. Kwa nini? Kwa ukuta. Bwana anasema ni nini? Ni machukizo. Soma.
Na watu 70 wazee wa Israeli walikuwa wamesimama na kuzielekea, na katikati yao
Twende. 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 Sasa yani watu wa Israeli, maana Biblia pale mwanzo waliambiwa wakitoka Misri, waliambia msijifunze njia ya mataifa, maana Mungu na sanamu hawaendani. Sasa hao ni wazee wa Israeli, wamebandika nini? Sanamu ukutani, alafu
Sanamu ni mingi.
wanaziendea
Kwanza hii Kenya sanamu ni mingi.
sana. Soma,
Na katikati yao ilisimama Yaazania mwana wa Shafani, kila mmoja
soma cheteo,
anachetezo mkononi mwake, Na harufu ya moshi wa uvumba
twende, twende, Yaani uvumba ni ubani. Unaona ubani hii? Twende, wanafanya aje?
ilipaa juu. Kisha akaniambia, mwanadamu, umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli?
Aha. Twende. Sasa wana kwa nini na hiyo ubani? Waislamu wanatumia hiyo. Maana ya ubani ni kuita majini. Ukitumia ubani unaita majini. Hata kama ukienda kwa mganga ama wale wameenda kwa mganga, kabla sijaokoka ama kabla sijamjua Mungu, haungecheza, ulikuwa naenda hivyo. Ndio unaona hata hizi nguo watu wanavaa za kanisa, hizo ni nguo za uganga. Ndio unaona wakivaa utatoa pesa mpaka ulikuwa nayo hata ya fare utatoa uweke hapo. Hizi nguo na hizi tai wanaenda nazo, wanaenda kwa waganga. Anakuambia pasta, anaambia mganga fanya hivi, niwekee ka kitu hapa. Wakati anaenda hapo akihubiri akishika hivi, hata ile fare ulikuwa umebakisha utatoa uweke hapo. Na hizi nguo zinavaliwa hizi. Yesu ndio kuhani mkuu, hakuna kuhani mwingine. Ukisoma kitabu cha Waebrania 1 umalize ama 4. Kuhani mkuu ni Yesu, hakuna kuhani mwingine hapa duniani. Na hizo nguo ziliisha. Kilemba hakuna, maana anasema nitakipindua hiki kilemba nitakitoa. Mahali Biblia imesema kitu imeisha, inakuwa na andiko imeisha. Sasa watu wataki kile kimetolewa, hawataki kutoa. Kile hakijatolewa ndio wanataka kutoa. Soma. Maana Yesu anasema aje katika Mathayo, haja kuja kuleta nini? Amani duniani, sio amani, amani kwa Injili. Amekuja kuleta upanga na amekuja kutupa, kuwasha moto. Na akisha uwasha, ni nini anataka? Na hakuna kulima. Sasa sisi ni kuongeza ku soma.
Kuni. Umeyaona wanayotenda wazee wa nyumba ya Israeli gizani, kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu.
Soma. Ni gazeti unasoma ama ni Biblia wewe?
Ni Biblia,
Ni Biblia.
Ati imesema kila mtu?
ukweli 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 iko.
Kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu.
Ati imesema mimi yaani huwa nasoma Biblia mbaki nimecheka. Unaona unasoma Biblia unakuta umecheka, unaacha hapo kwanza unaisikiza ilikuwa inasema nini? Ati kila mtu na nini? Kwa nyumba yake na nini?
Kila mtu ndani ya vyumba vyake vya sanamu.
Kila mtu ako na kanyumba yake hapo, ako na kasana.
Sanamu.
Anaenda anakapigia magoti anaka.
Anakaabudu
Mungu anasema ni nini?
sanamu.
Machukizo. Twende.
Maana husema, Bwana hatuoni,
Maana usema wanasema Mungu hao,
Bwana ameiacha nchi hii.
ati Bwana ameiacha nchi hii.
Akaniambia tena, utaona tena machukizo makubwa mengine
Sasa Mungu anaambia Ezekieli, tazama hiyo ni kidogo umeona, utaona machukizo mengine zaidi ya hayo.
wanayoitenda.
Twende.
Hapo akanileta mpaka mlango wa kuingia katika nyumba ya Bwana,
Sasa Ezekieli akaletwa hata katika mlango wa kuingia nyumba ya Bwana, hekalu.
nyumba ya Bwana
Twende.
ulioelekea upande wa kaskazini.
Ulioelekea upande wa kaskazini. Yaani Mungu ndiye anakaa. Ukisikia kaskazini kwa Biblia ni north, na Mungu ndiye anakaa north, yaani juu ya kila kitu, ndio maana yake. Twende.
Na tazama,
Natazama.
wanawake wameketi
Ngoja kidogo, ngoja kidogo, kelele ya pikipiki tulie. Hapo ndio wanataka wasikie. Ati wanawake wamefanya nini? Wanafanya nini wanawake wameketi wanafanya nini?
wakimlilia Tamuzi,
Huyo ndio nimekuambia, ndio mnaita nani? Mungu Baba, Mungu Mwana, Mungu Roho, Mungu wa utatu ni mrodi. Tamu wanawake
Tamuzi,
Ngai Ithe, Mwana na Roho Mutheru.
wanakaa wanamulilia, na hakuna kwa Biblia kitu ka.
Ngai Ithe, Mwana na Roho Mutheru.
Haya, rudia. Wanamulilia nani? Tamuzi.
wakimlilia Tamuzi,
Maana Biblia inasema ni machuki.
machukizo.
Soma.
Akaniambia, mwanadamu, umeyaona haya?
Sasa Mungu anaambia Ezekieli, mwanadamu, umeyaona haya?
Utaona tena machukizo makubwa kuliko haya.
Kumbe hiyo ni kidogo, utaona tena machukizo makubwa kuliko ha.
Haya.
Soma.
Akanileta mpaka ua wa ndani ya nyumba ya Bwana,
Akaleta nani? Ezekieli mpaka katika, yani karibu na ua wa ndani wa nyumba ya Bwana.
nyumba ya Bwana.
Soma.
Na tazama, mlangoni pa hekalu la Bwana
Sasa katika ule mlango wa hekalu la Bwana
Katika ukumbi na madhabahu.
Katika ukumbi na madhabahu. Maana hiyo kanisa ilikuwa imejengwa hivi. Madhabahu ilikuwa huko na huku ni ukumbi. Huko hakuna mtu ungeweza ingia.
Ngeza ingia.
Wende
Walikuwako watu kama 25
watu 25. Sasa wakati ule walikuwa kama 25. Soma.
wamelipa kisogo hekalu la Bwana,
Ati wamefanya nini? Wamelipatia kisogo.
hekalu la Bwana
Sasa hekalu la Bwana liko huku.
liko huko,
Wamelipea kisogo hekalu la Bwana.
hekalu la Bwana.
Wanafanya nini?
Na nyuso zao zimeelekea upande wa mashariki, nao waliabudu jua.
Haya, hekalu la Bwana liko huku. Wanaangalia wapi huko?
Pande jua linatokea, jua mahali jua linatokea,
Wanaangalia wapi huko? Kuhani mkuu wa Baali akawa anabebanga nini? Ni picha nimesahau. Hiyo kitu anabeba ya round. Sio sijasema nimeonea mtu, ni Biblia nimesoma. Si kuna kitu inabebwa round hivi na iko na mishali hivi. Hiyo line ya straight inaitwa wavy. Inaitwa lines. Alafu hii imeenda kama imejisokota inajiita wavy. Maana yake ni mwanamke na mwanaume. Hiyo kitu ya round hiyo ni jua. Na Biblia inasema wamelipa hekalu la Mungu nini?
kisoga
Kisogo. Wameangalia mashariki, mahali jua inatoka.
inatoka.
Wanaliabudu nini? Jua. Na ndio maana hata wewe umesoma tu kidogo.